Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunahabarika kwa kuangalia vichwa vya habari kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, lakini siku ya Jumanne huwa ni special, kwani huwa tunaangalia matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Na leo niko hapa kukujulisha nini kinaendelea kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki kupitia magazeti yetu haya ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News. Toleo lake la Afrika Mashariki la leo, habari yake kubwa inasema serikali yafuta mapori tengefu 12 na hifadhi za misitu 7. Ni kwa sababu gani? Utapata undani wake kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini pia habari nyingine ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zaanza kuhakikisha michezo ya kubahatisha iliyo salama. Ni habari nyingine njema hiyo, utaisoma kwenye gazeti hili. Nyingine ni mkurugenzi wa mashtaka atoa ufafanuzi msamaha wa washtakiwa wa uhujumu uchumi. Ni maelezo gani yametolewa, pia utayasoma kwenye gazeti hili. Na sekta ya utamaduni wa sanaa sasa ya shamiri nchi za Afrika Mashariki. Ni nyingine pia hiyo ambayo unatakiwa kuisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la leo. Kwenye mchezo na burudani, Taifa Stars bado wana imani ya kufuzu licha ya kufungwa na Sudan. Lakini pia nyingine ya mchezo ni midundo ya Kiafrika, uchezaji wa nyimbo ni nakshi tosha kwa Jama Fest 2019, tamasha linaloendelea jijini Dar es Salaam. Lakini pia Ngorongoro Heroes kibaruani tena leo dhidi ya Kenya, na wachezaji wa golf bora wa Afrika Mashariki waje kuyapamba mashindano ya Golf Open Tanzania. Ni nyingine pia hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa utakayosoma hapa ni gesi sasa kuuzwa kama mafuta, ni kubwa hiyo. Lakini pia serikali yabariki vijiji 920 kubaki ndani ya hifadhi. Ni nyingine hiyo kubwa. Dhahabu kutoka nje ya ruksa soko kuu Geita ni nyingine hiyo kubwa. Na ajali ya ndege ya ua wawili, yumo mtoto wa mkuu wa majeshi, ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa michezo, ikiwa ni ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema tulieni tunafuzu. Haya yamesemwa na Taifa Stars. Lakini nyingine ni Ngorongoro Heroes Kenya vitani leo, na nyingine ni makamu wa rais ataka teknolojia kutunza utamaduni, ni habari nyingine hiyo unaweza ukaisoma. Na Yanga yaenda Zambia kwa matumaini kibao, ni nyingine pia hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukisoma magazeti haya ya leo utapata undani wa habari hizi ambazo nimekusomea hapa pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi Daily News Digital tunaendelea kuhabarisha kuhakikisha unapata habari zote zinazotokea ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Cha kufanya ni rahisi kabisa, subscribe ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo, lakini pia usiache kupita kwenye tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.